Kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Ujambo na karibu katika kilele cha habari za Wito jioni ya leo. Msomaji wako ni mimi Queen Esther. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia: Muuguzi anayehusishwa na mauaji ya wanawe wawili huko Kakamega kuendelea kuzuiliwa. Maafisa wa polisi zaidi kutumwa katika maeneo yanayokabiliwa na ukosefu wa usalama, wakazi wa Baringo wakiomba serikali kuingilia kati. Serikali imeimarisha usalama katika vituo vyote vya mitihani nchini ili kukabili udanganyifu katika mtihani huo. Akizungumza wakati alipokagua shughuli ya usambazaji wa karatasi za mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE, waziri wa elimu George Magoha amesema kwamba amekuwa akikana kuhusu kuwapo kwa udanganyifu, akisema serikali imefaulu kuiziba mianya ya udanganyifu kupitia visa vichache vilivyoripotiwa.
I am not worried at all. I think our children will get the results that they deserve. And those, particularly teachers and disciplined regimented officers, they have a choice. If you think or you want to risk your job for 100,000 shillings, that's your choice and you will have to live with it.
Tukiachana nayo, viongozi katika kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana wamekutana kujadili kuhusu usalama baina ya jamii hizo mbili zinazozozana kufuatia wizi wa mifugo. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi, viongozi hao wameahidi kushirikiana katika kuhakikisha kwamba amani imerejea katika kaunti hizo.
And I congratulate this team and tell them keep up the spirit, musiangalie nyuma. Nimesikia pia ushuhuda yao kwamba hao wamecontribute significantly to the silence of illegal guns ile imekuwa ikipiga kelele huko North Rift zamani zile, West Pokot vile vile.
Tukisonga mbele, mwanaume mmoja katika kaunti ya Kwale na ambaye alikamatwa na kushtakiwa madai ya kumiliki silaha kali ametekwa nyara baada ya kumaliza kifungo chake katika gereza la Shimo la Tewa. Mwanahabari wetu Augustine Neto ametukamilishia taarifa hiyo.
Furaha ya familia moja huko Kwale baada ya kuungana na jamaa yao ambaye alikuwa rumande kwa miaka 6 ilikatizwa muda mfupi alipotekwa nyara wakielekea nyumbani. Amani Mohamed Mwafujo alikuwa ndani ya matatu na jamaa zake wakielekea Mombasa baada ya kuondolewa mashtaka ya ugaidi na mahakama ya Kwale na kuachiliwa kutoka katika gereza la Shimo la Tewa. Katika kisa cha Jumatatu, Machi tarehe 21, dadake Mwafujo Ralma Mohamed alieleza kuwa walipokuwa wakisubiri kupanda matatu nje ya gereza, mwanamume mmoja asiyejulikana alikuja akamsalimia kaka yake na kuketi nao. Mwanamke huyo alisema wanaume sita walimwamuru ashuke ndani ya matatu hiyo, wakamkamata Mwafujo na kumwamuru aingie ndani ya mojawapo ya magari mawili ambayo yaliondoka kwa kasi. Aliongeza kuwa watu hao walikuwa wamevalia kiraia na hawakuwa wamefunika nyuso zao. Mwafujo alikamatwa mwaka 2016, wakati huo alikuwa mwalimu wa Kiswahili na historia katika shule ya sekondari ya Tawhid huko Kwale. Baadaye alifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa 10 ya ugaidi ikiwa ni pamoja na kumiliki silaha za kufanya ugaidi na kundi wanamgambo wa Al-Shabaab. Hata hivyo, hadi mwisho wa kesi hiyo mnamo mwaka 2019 ni mashahidi wawili tu ndio walikuwa wametoa ushahidi katika kesi hiyo. Kisha aliondolewa mashtaka na mahakama ikaamuru aachiliwe kabla ya kutekwa nyara. Familia yake sasa inaitaka serikali kuingilia kati na kuwarejeshea jamaa zao, ikisema hawajawahi kukamatwa hapo awali. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Augustine Neto.
Kwingineko, siasa za humu nchini zinapozidi kushika kasi, kiti cha ugavana katika kaunti ya Kisii aidha kimeonekana kuvutia wagombea wengi, akiwemo aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kisii Sam Ongeri. Ochanga Michael Joseph na taarifa hiyo kwa kina.
Huku ikiwa ni takriban siku 134 tu kabla uchaguzi mkuu, Wanasiasa mbalimbali wamejitosa kwenye kinyang'anyiro kugombea viti mbalimbali vya kisiasa humu nchini. Kiti cha ugavana wa Kisii aidha umeonekana kuvutia wagombea wengi, ikiwa hadi sasa ni jumla ya watu saba wamejitokeza kuwania kiti hicho. Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kisii Profesa Sam Ongeri amewania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha demokrasia kwa watu almaarufu DPP, huku aliyekuwa mbunge wa Mugirango Kusini Bwana Omingo Magara akiwania kiti hicho hicho kwa tiketi ya Jubilee. Walioko kwenye kinyang'anyiro hicho hicho ni pamoja na aliyekuwa waziri Chris Obure, Mheshimiwa Simba Arati na Mheshimiwa Ezekiel Machogu, wote wakiuza sera zao na kutoa ahadi mbalimbali kwa wananchi wa Kisii. Je, hatima ya kiti hichi cha ugavana ya Kisii uko wapi? Nikiripotia kilele cha habari za Wito kutoka kaunti nambari 44 Kisii, mimi ni Ochanga Michael.
Tukisalia katika taarifa za kisiasa ni kwamba seneta wa Kakamega Cleophas Malala ameendelea kupigia debe azma ya kuwa ugavana katika kaunti hiyo. Kama mwanahabari wetu Doreen Kemunto anavyotuarifu kutoka Kakamega.
Seneta wa Kakamega Cleophas Malala ambaye anawania kiti cha ugavana kwenye uchaguzi mkuu Agosti 9 amekuwa akifanya ziara kaunti hiyo akipiga debe azma yake. Kampeni zake za Jumamosi Machi 9 Kakamega zilifika kilele wakati alisimama katika soko la Navakholo na kutangamana na wakazi wa eneo hilo hadi usiku. Katika hotuba yake akiwa juu ya gari lake, mbunge huyo alipiga debe azma yake ugavana akiahidi kuendeleza nchi iwapo atajinyakulia kiti hicho. Malala pia aliwahimiza wakazi hao kuwachagua viongozi vijana kama mikoa mingine wanavyofanya, akiwataja Kipchumba Murkomen Bonde la Ufa na Ndindi Nyoro kutoka Mlima Kenya. Baada ya hotuba yake, Malala aliwaomba waliohudhuria wapange foleni ili awape pesa kidogo ya kununua nyama. Hii haikuwa mara yake ya kwanza kwa Malala kuhusisha na madai ya kutoa pesa katika kampeni zake. Mnamo Machi mwaka 2021, mbunge huyo alizua kioja katika kituo cha kupiga kura huko Matungu aliposhutumu afisa polisi kwa kuiba shilingi milioni 2. Seneta huyo mchanga alisikika akifoka na kuita afisa huyo kwa sauti kubwa huku akijaribu kupigana na wezi wa pesa zake bila kufanikiwa. Licha ya mizozo inayozuka kufuatia uchaguzi wa mwezi Agosti 9, anawatakia amani na utulivu. Nikiripotia kilele cha habari za Wito kaunti ya Kakamega, langu jina ni Doreen Kemunto.
Hatimaye mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege amekana madai kwamba amegura chama cha Jubilee na kujiunga na kile cha UDA. Benjamin Musyoka na taarifa zaidi.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Murang'a, Sabina Chege, amejitokeza na kuweka mambo wazi kuhusu msimamo wake wa kisiasa, uvumi ukiendelea kutamba kuwa anapanga kutoroka Rais Uhuru Kenyatta na kuingia kambi ya Naibu William Ruto. Akitumia mtandao wa Facebook, mbunge huyo alipuuzilia mbali tetesi hizo na kuhakikishia kuwa yuko ndani ya chama tawala cha Jubilee. Sabina alitundika kwenye ukurasa wake wa Facebook picha ya kampeni katika rangi hizo na kuambatanisha ujumbe "Jubilee ni sisi", kuashiria kuwa angali katika chama hicho. Kimya chake tangu kulazwa hospitali wiki chache zilizopita zimezua maswali, wafuasi wake wengine wakishuku kuwa huenda anapanga njama ya kutoroka mrengo wa Azimio la Umoja na kuingia Kenya Kwanza. Huku siasa zikiwa zimechacha, Sabina amekuwa akitamaniwa na mrengo wa United Democratic Alliance, ambapo wafuasi wameendelea kuachia jumbe za kumkaribisha. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa hapa jijini Nairobi, ni Benjamin Musyoka.
Kimataifa, rais wa Ukraine amlilia kiongozi wa dini ya Kikatoliki ulimwenguni Papa Francisco aingilie kati vita zinazoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Kwa taarifa zaidi za kimataifa nampisha Don Bosco Kagia.
Ni siku ya pili tangu naibu kamanda wa meli nyeusi ya Urusi, yani Deputy Commander of Russian Black Sea Fleet, kufariki. Naibu kamanda huyo kwa jina la Andriy Pali alifyatuliwa risasi na vikosi vya Ukrania na hivyo basi akawa mkuu wa kwanza wa wanamaji wa Urusi ama ukipenda First Russian Naval Chief kuuliwa wakati wa uvamizi na vita iliyokuwa inaendelea Mariupol, Ukrania. Mwendani wake wa karibu Bwana Konstantin Sarenko alithibitisha kifo chake Bwana Andriy kupitia mtandaoni hashtagi #VoNtakashtake. Pali inasadikika alikuwemo Mariupol hadi alipokutana na Maulana, ingawa wizara ya Urusi ya ulinzi bado haijawasilisha habari kuhusu kifo chake. Kamanda Andriy ni mzaliwa wa Kiev, Ukrania, lakini alikataa kuwapa utii, yani swear allegiance kwa Ukrania na badala yake aliamua kutangamana na Urusi, Umoja wa Soviet kama ilivyojulikana kitambo kirefu, na akajiunga na kikosi cha unevi cha Urusi. Bwana Andriy ni wa umri wa miaka 51. Atakumbukwa kwa ujasiri wake, uwezo wake wa kipekee wa kitaaluma na mienendo yake iliyothibitisha uaminifu wake. Mola amwangazie mwanga wa milele na aweze kupumzisha roho yake na apate amani. Amina. Ni mimi Don Bosco Kagia Kemata nikiripotia kilele cha habari za Wito.
Michezoni, mwenzangu Jacob Mwendo ametuandalia taarifa zaidi.
Shukran Queen Esther. Uhali gani? Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda Jemo na Spoti. Tuanze na humu nchini ambapo kikosi cha wanawake cha mpira wa wavu almaarufu volleyball kinajiandaa kwenye dimba kali la michuano ya Commonwealth ambalo litaendelea kwenye taifa la Ghana siku ya Alhamisi. Kikosi hiki cha wanadada wawili ikiwemo Veronica Adhiambo na Naomi Too wanaofia ushindi kwani walishiriki kwenye fainali iliyoandaliwa Morocco mwaka 2019. Ugaibuni ni kwamba beki wa timu ya Porto, sasa beki Ureno Kepler Pepe, ameambukizwa virusi vya korona. Hali hii itamfanya Pepe akose kushiriki kwenye hatua ya mchujo wa kombe la dunia ambapo Ureno itakwaruzana na Uturuki siku ya Alhamisi. Kwingineko ni kwamba Msidi Mondo Duplantis ametia rekodi mpya kwenye ulimwengu wa mchezo wa pole kuba almaarufu pole vault. Duplantis alitia rekodi ya mita 6.2 baada ya kuivunja rekodi aliyokuwa ameiweka ya mita 6.17. Kwenye hatua ya robo fainali ligi kuu mabingwa Ulaya ni kwamba bingwa mtetezi Chelsea atakwaruzana na Real Madrid, Liverpool ataminya na Benfica Ureno, Man City atakabana kona Atletico Madrid na baadaye Villarreal ataminyana na Bayern Munchen. Kutoka michezoni sina la ziada. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda J Mwana Spoti.
Nam ni hayo tu kwa sasa, tembelea wavuti www.witofm.co.ke na vilevile kwenye mtandao wa YouTube kupata taarifa zetu. Ni Wito Media Group. Nimekuwa wako Queen Esther.